Work without being paid.
Wakazi wa eneo bunge la Tana Delta huko Tana River wamelalamikia kero ya maji ya bahari kuingia sehemu ya mto Tana na kuharibu maji ya matumizi ya nyumbani. Kulingana na wenyeji hao, maji ya bahari yameathiri mno watoto na akina mama, ambapo maji hayo yameharibu mashamba huku migomba, matikiti maji, miembe na mahindi yakiathirika zaidi. Wakazi wa vijiji vya Mwanja, Odole, Kona, Kolota na Riketa wamelazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta maji safi ya kunywa na matumizi mengine ya nyumbani.
Na mimi ni kizere na wajukuu, watoto wangu yote meolewa. Wale wajukuu nikimwambia nichoteni maji, watachota hii ya mkondo. Huoga mimi kupikia siwezi, nataka chai siwezi kupikia. Shida tulionayo ni kizere ni hii. Huku na kuna usiku silali kabisa.
Watoto wanapatikana na ugonjwa wa matumbo, hata wakati mwingine wanafunga maji ya drips huko private, na hapa karibu hakuna hospitali ya serikali. Hospitali ya serikali iko hiyo kijiji kingine Odole, ambayo ni 5 kilometers from here.
Kuna athari kubwa sana inafanyika. Kuna mambo inaitwa sea intrusion. Maji ya bahari imeanza kuingia katika delta, sehemu za malisho ya ng'ombe, sehemu za mashamba, sehemu za wananchi kupata maji. Maji ya bahari imechanganyika, imeleta athari kubwa sana.
Serikali tunaomba wao ile mkondo yote mbili wafunge, footbridge hapo watujengee watoto wapate kusoma. Shule iko Kibokoni, sisi tuko Konemasa. Watusaidie sana hapo mahali mbili peke yake.
Kutoka kaunti nambari 4.